Pastor Tony ndio mchungaji wa kweli wa Mungu namba 1 Tanzania.
Wewe unajitoa
Mimi niweke hata wa 20 huko. Mimi nimesema namba 1. Vazi, hakuna vazi la mbinguni. Ni ushamba tu. Hakuna vazi la mbinguni. Hakuna?
vazi la mbinguni.
Hakuna.
APM, unachoongea ni uongo na unaongea hivyo kwa makusudi fulani ya kishetani. Swala la kusema ya kwamba Pastor Tony ndo mchungaji wa kweli Tanzania, ndo namba moja. Huyu Pastor Tony muuni tapeli wa namna hii, ambaye kwa sehemu kubwa anafanya mambo ya kishetani, unasema ya kwamba ndo mchungaji namba moja Tanzania ambaye ni kweli. Mi nataka niwaambie nyi wahubiri, Biblia inasema ya kwamba kila mtu anaonekana kwa matendo yake, atendavyo, aongeavyo, aishivyo, hata asipojisema kwa watu ya kwamba mimi ndo mchungaji wa kweli, automatically watu wataanza kumsema ya kwamba mchungaji yule ni mchungaji wa kweli. Ila kwa sehemu kubwa huyu Pastor Tony ni muhuni fulani tu, ni muhuni fulani tu mzuri tu, ni muhuni sana. Alafu nasema ya kwamba huyo ndo mchungaji wa kweli, yani ndo namba moja Tanzania. Huyo ni muhuni wa kwanza Tanzania, kwa sababu mambo yake hata kama ni ujana, unakuta kabisa amevaa vinguo fulani vya kihuni, unasema ya kwamba hakuna vazi la mbinguni, hakuna vazi la mbinguni. Nikuulize swali, hivi leo hii anakuja malaika amepiga jinsi, kama ni mwanamke amekuja amepiga kisketi kifupi, amevaa kisuruali, ni malaika. Hivi unaweza ukamkubali kirahisi wewe? Lakini akija malaika akiwa amevaa nguo inayomstiri ya rangi yoyote, akakwambia mimi ni malaika Gabrieli, ni malaika, mimi nimekuja kukuambia 1 2 3, lazima utakuwa rahisi kumuelewa kwa sababu ya muonekano wake. Kwa unaposema ya kwamba hakuna mavazi ya mbinguni, wewe ni ndo wale wale tu. Ndo wale wale. Kuna mavazi ya mbinguni, kuna mavazi ya kidunia. Hata ukiwa mtu umeokoka ukavaa manguo ya hovyo, kila mtu ataanza kusema hivi, wewe si umeokoka, kwa nini uvae mavazi ya kikahaba? Kwa nini unavaa mavazi ya namna hii? Ukiwa umevaa nguo nzuri inayokustiri, automatically utaanza kusema bila shaka huyu mtu atakuwa ameokoka, bila shaka huyu mtu atakuwa ni mcha Mungu. Tunaposema mbinguni, kabla hujaenda mbinguni, onekana na ule muonekano wa mbinguni vile wanavyovaa kabla hujaenda mbinguni. Onekana na ule muonekano mzuri wanavyovaa mbinguni kwa kujistiri. Onekana na muonekano wa hivyo, kwa sababu tunaposema mbinguni, hatuendi mbinguni wakati yale ambayo yako mbinguni hatuyaishi hapa. Lazima kwanza tuyaishi hapa, alafu hata tukienda mbinguni kule tusianze kushangaa. Lakini kama utakuwa ni mtu wa kuvaa vinguo vyovyote alafu unaenda mbinguni unakabidhiwa kanzu nyeupe, ni kitu ambacho kitakuwa ni changamoto kwako, kwa sababu ni vitu ambavyo hujavielewa. Kwa hiyo ni kuonya wewe unayejiita si IPM, wewe mchungaji si unajiita IPM, si nani, si nabii, si nani. Wewe ndo wale wale wakina Pastor Tony. Ni mmoja wa wachungaji ambao mmejipanga kuwaweka watu kuzimu, mmejipanga kuwapeleka watu jehanamu. Yani ni moja ya vijana ambao mmeibukia mwapunepune fedha alafu waende jehanamu vyovyote. Hamna mpango wote wa kuokoa watu, hamna mpango wowote juu ya hao watu. Pengine muweze kuwaokoa, muweze kuwaelekeza njia sahihi. Hamna huo mpango. Nyie ni kupiga fedha na kuendelea na mambo yenu, ila mpango kabisa wa kuokoa watu hamna. Hamna. Ndio maana mnajaribu kujiback up, yani mnateteana tu, mnateteana tu, mnateteana kwa sababu lengo ni moja, nia ni moja, makusudio mabaya ya kishetani ndo yale yale tu. Hamna mpango wowote wa kuwasaidia watu waache dhambi, waache ubaya, ila nyie tu ni kuambia watu waishi wanavyotaka, kikubwa walete fedha. Niliwahi kukusikia wewe PM unasema ya kwamba nina madhabahu ya kuchinja, nina madhabahu ya kuchinja. Yaani kuna vitu vingine mtu anaweza akavisema ukaanza kushangaa, hivi huyu ni mtumishi wa Mungu au ni mtumishi wa shetani ametumwa na shetani?
Hivyo kabisa unatengeneza madhabahu ya kuchinja, unasema ya kwamba tusipochinja hatuwezi kufanikiwa. Hayo unafanikiwa, alafu ukishafanikiwa, ukishakuwa na magari, umechinja, umemwaga damu pale kwenye madhabahu yako, ukafanikiwa, nini kinaongezeka? Nini kinaongezeka? Hautadharauliwa na jamii. Nataka nikwambie maisha yako ndio yanakufanya udharauliwe kwa watu au kwenye jamii. Ila unaweza usiwe na fedha, ila ukaheshimika kwa namna unavyoishi. Kwa hiyo ni wachungaji fulani ambao tunajua kabisa mmetumwa na shetani kuharibu ulimwengu, mmetumwa na shetani kuharibu watu, mmetumwa na shetani kuharibu kitu ambacho kinaitwa ulokole ama Ukristo, ili kionekane kitu cha hovyo, kwa sababu hata nyie ambao mnajisema kwamba ni wachungaji wa kirokole ni watu wa hovyo, watu wa hovyo, majoka, wana wa majoka ambao hamna mpango wowote wa kusaidia watu. Nikuonye wewe PM, huyu Pastor Tony ni muuni kama wauni wengine tu, kauni tu, kamalaya fulani tu, yani kasera kasera tu, kahuni uni tu fulani, alafu nasema ndo mchungaji wa kwanza Tanzania. Kwa lipi? Kwa namna gani? Nyote nyie ambao mmetumwa kuharibu Kristo au kuongea mambo ya ovyo, tutawashughulikia barabara. Hamtaongea upuuzi alafu tukanyamaza. Tutawashughulikia barabara, na huyo shetani aliwatuma tutampinga, na nyie tutawapinga katika jina la Yesu Kristo. Mungu awape neema wote ambao mnanisikiliza. Amen.